Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma وكشف الله بها الغمة وجاهد في سبيل دعوته حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأولا أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kupeleka shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa siku yetu hii leo katika mtiriko wa sura za Qur'ani Karim, leo tunaingia insha Allah na sura nyingine ambayo inaitwa Suratu Ad-Duha. Naam, Suratu Ad-Duha bila shaka ni sura ambayo imeteremka Makka na idadi ya aya zake ni 11. Sura hii ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi imeanza kwa viapo viwili vyenye kueleza nyakati mbili za nyakati hizo mbili ni kuonesha kwamba nyakati muhimu sana, nyakati za dhuha na vile vile nyakati za al-layl, yani dhuha asubuhi pindi mwangaza unapoenea, na vile vile usiku pindi kiza linapokuwa limetanda na kuenea sehemu nyingi. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtengezaji mambo haya, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mkirimu wa hii dunia, kuleta mwangaza na kuleta kiza, yote kwa ajili ya maslah na kwa ajili ya manfaa ya waja wake. Halafu baadaye moja kwa moja aya zikamwelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa yeye kampa mambo chungu mzima, kamkirimu, hakumtupa, kamjalia kwa yeye japo kuwa yeye ni yatima, lakini unyonge wote na huzuni zote kwa kweli hakuwa nazo. Alikuwa ni mwenye furaha katika kutangaza dawa yake mwanzo mpaka mwisho. Baadaye mwisho ikamwelezea hali halisi ya viumbe mbalimbali ambao wanaohitaji kusaidiwa kama yatima, basi ashughulikiwe, na vile vile yule ambaye mwenye kuwa hali tabani vile vile ashughulikiwe, na vile vile muombaji asikemewe, na neema Mwenyezi Mungu isambazwe na ienee. Naam, kwa hivyo aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza wadhuha, na hapa kusudia kwamba kuapa hichi ni kiapo. Kwa hivyo Allah alipoapa wadhuha ni aqsama ta'ala bin nahar idha intashara dhiyauhu, Allah kaapa kwa mchana kwa sababu ya kuenea mwangaza wake. Halafu kiapo hichi yeye mwenyewe ana uwezo kuapa bila shaka katika viumbe vyake anavyovitaka. Anaweza akasema walfajr, na hapa kwa alfajiri, wal asr, na hapa kwa wakati wal asr, halafu akaapa wanahar, wakati wa mchana. Yeye ana uwezo kuapa hivyo, ni kwa sababu ni viumbe vyake kaviumba. Ama Muislamu hawezi wala haifai, bali ni haramu kuapa isipokuwa ni kuapa kwa Allah moja kwa moja au kuapa kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, aya ya pili ikiendelea, wallayli idha saja, na naapa kwa usiku unapotanda. Hii ni kuonesha kwamba kiza kinaingia, kinatanda na kuenea, Hapo watu wanapumzika kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna al-laila libasa, na tumefanya usiku kuwa kama ni nguo, watu wanapumzika, wanalala, kama ni nguo wanajifunika. Naam, halafu Allah moja kwa moja akamwelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema, ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako kabisa hakukuacha wala hakukukasirikia na wewe. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mwenyezi Mungu Mola wako hajakuacha. Mundhu i'tana bika, tangu alipokushughulikia tangu mwanzo. Wala ahmalaka, wala hajakupuuza. Mundhu rayaka waraaka, tangu alipokulea hali ya kuwa wewe huna wazee, akakushughulikia vizuri tangu mwanzo na kukupa malezi mazuri, na akakufundisha ukawa ni kiongozi juu ya kiongozi, ukapata daraja kubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ma wadda'aka, hajakuacha. Halafu aya ikaendelea hapo hapo, wama qala, wala hakukasirikia na wewe. Allah lam abghadhaka, hajaghadhibika na wewe tangu alipokupenda. Hii ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko naye katika hali iliyopita na hali iliyopo sasa na hali ambayo inaokuja. Anampenda mja wake sana na ataendelea hivyo na kumpa cheo na kumshughulikia kwa kadiri ya kupewa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko naye na hakumkasirikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, daima yuko naye. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wal akhiratu au walal akhiratu khairul laka min al-ula, walal akhiratu khairul laka min al-ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia. Hii ni kuonesha kwamba wakati unaokuja siku za usoni, yani itakuwa kwako wewe ni bora, ni utakuwa katika kunusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utasaidiwa kila kitu, na utakuwa ni mbora, na utakuwa kipenzi na furaha ya moyo wako. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akaendelea, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na hakika Mola wako atakupa mpaka uridhike. Na naapa kwa bila shaka Mola wako mlezi atakupa kheri za dunia na atakupa kheri za akhera mpaka uridhike mwenyewe, radhiyatan mardhiya, uridhike mwenyewe halafu Allah akuridhie vile vile. Naam. Allah anamwambia sasa hali ulivyokuwa nayo, jinsi mapenzi yake mpaka akaridhika. Ana sasa anamkumbusha, alam yajidika yatiman faawa, je, hakukukuta wewe kuwa yatima akakupa makazi? Je, hajakukuta wewe huna baba huna mama, wote wamekufa, huwezi kudabir mambo yako. Baadaye akaja babu yako Abdul Muttalib akakushughulikia, baadaye kaja ami yako Aba Talib akakushughulikia, mpaka wakakusaidia wakakuzuia katika kutetea Uislamu. Yote kwa sababu wamekupa makazi ukatulia kwa hali ya usalama na amani. Halafu Allah kaendelea, wawajadaka dhallan fahada, akakukuta vile vile umepotea akakuongoa. Kwa maana kwamba si kupotea kwamba alikuwa kafiri, ya amekukuta wewe la tadri mal kitabu, hujui hii Qur'an, wala iman, wala imani huijui. Fa'allamaka ma lam takun ta'lam, kisha ndio akakufundisha kile ambacho hukijui. Wawafaqa li ahsani a'mali wal akhlaq, kisha akakufikisha ukawa ni mwenye kufanya matendo mazuri na ukawa mwenye tabia nzuri. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia nzuri. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mtume amekuwa ni kigezo kizuri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumwambia, wawajadaka ailan Akakukuta wewe huna kitu, fakiri, faaghna, akakupa utajiri, akakufungulia kila kitu katika miji unayopenda, katika mali akakupa kila njia utoke katika mji wa Maka ili uendelee pahali pengine utulie nafsi yako. Kwa hivyo kusema wajadaka ailan, amekukuta muhitaji we, akakutosheleza, akakupa kila kitu. Naam, Allah kaendelea, fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimuonee, kwa maana kwamba la tusiu muamala alyatim, usifanye muamala naye kwa ubaya. Wala yadhiqu sadruka alayhi, wala usitese moyo wako kwake yeye. Wala tanharuhu, wala usipuuze, bali akrimuhu, mkirimu, wa a'tihi ma tayassara, na mpe kile ulichokuwa nacho katika wepesi. Wasna bima kama tuhibbu an yasna biwaladika min ba'dika, nafanya kama unavyotaka wewe ufanyiwe na mtoto wako baada yako wewe. Kwa hivyo uwe naye yatima, umshughulikie na umsaidie, usije katika ile kundi ambalo Mwenyezi Mungu kasema wala yahudhuna ala ta'ami miskin, wala hawahimizi kuwalisha maskini, usije ukawa katika hao. Allah vile vile akasema wa amma saila fala tanhar, na anayeomba akawa anahitaji kweli akakuuliza, basi usimkaripie na kumtolea maneno ya ujeuri. La, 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 usimkaripie na kutolea maneno mabaya na maneno ambayo ya tabia mbaya. La, mpe ambacho ma tayassara indaka, ulichokuwa nacho, au rudduhu bil ma'ruf, au mjibu kwa wema tu. Kama huna, ombe dua, mwelekeze sehemu nyingine, ili ioneshe mapenzi na huruma na ikram, na uwe naye katika hali yoyote ile. Allah akaendelea kusema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kwa maana kwamba hakika neema zako alizokupa zote, ikiwa za dini na za dunia, bahasi hadith, zisifu, zizungumze, zitaje kwa ajili watu wapate kuzifahamu na kuzielewa na kufikisha ujumbe utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa leo tutosheke na hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.